Kwenye music unavyoanza kwanza, unaweza kama haujawahi hujapata label au hujapata management, unaweza kwanza kujiongoza mwenyewe. Unajiwekea misingi yako, kazi ina standard, umeelewa, videos, promotion na vitu kama hivyo. Unapofika una grow, kuna moment utaona kwamba wenzio ambao wako chini ya label au kwenye management, kuna hatua zaidi kumi kumi ambazo unapiga kuliko na wewe ambao ukikomaa mwenyewe. Kwa hiyo ukishakuja ujue ile misingi ya kufanya kazi, ukibahatika kupata management au ukibahatika kupata label, naamini unakuwa na ile base nzuri, kwa sababu tayari uko ukijiongoza mwenyewe, unakuwa uko honest kuongea ile misingi yako, vitu vyako ambavyo unataka vifanyike, na unakuwa na ule moyo wa subira kuweza kulichambua jambo kwa watu wengi, tofauti na kulichambua jambo kwa mtu wewe kama mwenyewe, umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naona utofauti huo ndio unasababisha unaona hizo progress kwa speed.
Malume, kwanza pole sana siku ya leo, kuna janga ambalo limeweza kukukuta, lakini pia kuna watu wanasema kwamba jambo lako ambalo limekukuta wanalihusisha na imani za kishirikina. Kwako nataka nifahamu unalizungumzia vipi hili?
Kwanza mimi siwezi kuweka jambo hilo kama eti ni imani za kishirikina. Kilichotokea leo ilikuwa ni accident, na nilipanda kwenye stage, na stage ilivyodesigniwa ina sehemu mbili, ina sehemu ya nyuma na ina sehemu ya mbele, na ina kiungio kama njia ya kati. So at the time na chana ile kwenye rehearsal, wakati narudi nyuma sometime napenda labda nikiwa na flow labda narudi nyuma hivi. Najua kila mtu ana perform kwa style yake. Kwa hiyo imetokea moment ile nikirudi nyuma nimerudi kwenye ile sehemu ambayo ndo njia fupi, kwa hiyo ndo nikawa nimeanguka. Kwa kwangu mimi naona bahati mbaya na nimeshukuru kwa sababu nimeanguka vibaya, lakini sijaweza kupata fraction yoyote au kuvunjika. Kwa hiyo ni michubuko tu kadhaa. Kwa hiyo pia imenifungua kwamba Mungu yupo anytime na kitu chochote kinaweza kikakutokea anytime. Kwa hiyo nashukuru Mungu niko salama na nimeweza kufanya show.
Malume, kuna wasanii wengine wanaandaga festival kama mwanadada Nandy alivyoandaa, lakini the end of the days wanaishia njiani. Wewe unahisi ni kwa nini na kuna nini ambacho kinatokea mpaka events zinakuwa zinaishia njiani?
Kiukweli mimi sione event yoyote ambayo imewahi kuishia njiani. Nikiangalia Nandy Festival inaendelea, ni mwaka karibia wa pili. Nikiangalia Wasafi inaendelea. Nikiangalia show kama Fiesta zinaendelea. Nikiangalia watu wakina Ben Pol, Jux, ni watu wanaanzisha vitu kila siku vizuri. Ya, naonaga watu wengi wanafanya vitu vyao. Kuna show kama zile Mtikisiko za Iringa zinafanyika kila mwaka. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona sijaona tamasha ambalo linasema kwamba eti linaanzishwa linakufa. Mimi kwangu naona vitu ambavyo vinazaliwa vitu vipya kila siku ambavyo naona vinaendelea, kwa sababu hiyo industry bado changa. Kwa hiyo kitu kinaanzishwa miaka miwili mitatu, mimi naona kina progress. Kwa hiyo tuendelee kuangalia vitu vitaendelea kukua vipi ndani ya miaka 5 10 mbele.
Sasa tunaona Nandy anafanya festival, yeye ni mtoto wa kike anapambana, ameanzia mikoani na this time amerudi tena Dar es Salaam. Nataka nifahamu kwako wewe Malume, umejifunza nini kutoka kwa Nandy na unatarajia nini na wewe kufanya kwenye muziki wako? Kwa sababu Nandy tayari amefanya kitu kwenye muziki wake. Kwako wewe tunataka tufahamu kuhusiana na labda festival ama na vitu vingine ambavyo labda unatarajia kuvifanya.
Sisi kama wanafunzi wa kwenye huu muziki ambao tuna madarasa yetu sisi kama sisi ya kujifunzia, tunajifunza kupitia vitu kama hivi, ndio maana tunashiriki. Tumeshafanya hii Love and Money, tumefanya hivi. Ukiongelea Nandy, ukiongelea Vanessa ni moja ya wanawake strong ambao kwenye muziki wetu ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo haijalishi kama ni mwanamke au vitu kama hivyo, as long as ni mtu ambaye anafanya hivyo vitu, watu wanaendelea kusupport, umeelewa? Kwa hiyo tunavyoendelea ndio tunavyoendelea kujifunza na ndio tunakuwa. Kama unavyoona tumeingia rooftop hatuna hata miezi miwili. Kwa hiyo vitu vingi vinakuja. Yep.
Lunya amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana mapesa, anaposti ndinga, lakini kwako hatujaona ukifanya hivyo vitu. Unahisi kwamba ni sahihi kitu ambacho Lunya anakifanya?
Kiukweli siwezi kuongelea kitu anachofanya Lunya kama sahihi au sio sahihi. As long as hajamtukana mtu, hajamtusi mtu, ameposti labda hela zake, umeelewa? Mimi kwangu sina tatizo. Au labda na mimi kama sijaposti, I differentiate kama binadamu. Unajua kila mtu anaweza kufanya kitu anachopenda as long as kama labda mtu mwingine amekasirika kuona yule ameposti pesa, na sio yeye tu, wasanii wengi wanaposti pesa, wanaposti vitu vyao. Au ni maisha ya wasanii. Kuna wasanii wengine ambao unavyosema hawajaposti vitu vyao. Kila mtu anachagua kitu chake. Mwingine anaona aposti, mwingine anaona asiposti, umeelewa? Mwingine anaweza akamposti mwanamke wake, mwingine asimposti. Umeelewa? Kwa hiyo mwingine anaweza akaposti nyumbani kwake, mwingine asiposti nyumbani kwake. Kwa hiyo lifestyle ya wasanii kwenye Instagram isikusababishe ukajaji. Watu wako tofauti tofauti. Huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki. Lakini kila mwisho wa siku wote ni vijana binadamu. Kila mtu anafanya kitu chake kwenye nafasi yake.
Kuna bebe ambayo niliona uliiposti kwenye Instagram yako, ndo shemeji yetu kwa sasa hivi ama ni mshikaji tu?
Bibi yangu sijawahi kuipost kwenye Instagram. Yeah.
Unaogopa nini?
Hamna kitu ninachoogopa tu. Yeah.
Unaogopa labda atakimbia kama Nai?
It's a privacy tu.
Kwa sasa hivi umeamua kuweka mahusiano yako private.
Yaani wewe achana nayo hiyo mitikasi.
Rudi kwenye muziki wako Moni.
Ushubwana eh.
Tutegemee international collab yoyote kutoka kwa Moni kwa sababu collab za ndani
Yeah. Na kazi nyingi nafikiri watu wategemee na marappers wakali Uganda na Kenya na Ghana. Yeah, big stuff man. Na tuna na wanangu kibao.
kama nani labda kutoka Kenya?
Umeelewa? Kuna Young El Male Nigeria au sio bwana? Kina there's some guy amesainiwa na Chris Beat au sio bwana? Yeah. Wasanii ni wengi wengi, unajua sasa hivi kuna wakali wengi ambao unawafuata na wengine wanakufuata. Kwa hiyo hizo kazi ni progress ambao unakuja uziangalie, je, ina potential. Ukifanya collab hiyo inakunufaisha au inamnufaisha huyo msanii. Vipi kuhusiana na hizo kuplan hizo video? Kwa hiyo vitu vingi vitakuja na especially kwenye album yangu itakuwa iko full package. Kwa hiyo watu waendelee kusupport sababu tunaendelea kufanya kazi, tunajituma kufanya kazi kila siku.
Moni, kuna baadhi ya wasanii tunaona sasa hivi wanabadilika kutoka kwenye muziki wao walikuwa wanafanya mwanzo, wanakuja kwenye muziki wa singeli. Nataka nifahamu kwako, labda tukutarajie naye Moni kuja kufanya muziki wa singeli kama baadhi ya wasanii wanavyofanya?
Mimi kama Meja Kunta mshikaji wangu. Meja Kunta mshikaji wangu, mzee wa Bwax mshikaji wangu. Huyo music ni music, unajua sisi ni wa Afrika. Kwa hiyo siwezi nikajilimit kwenye music fulani. Ikitokea culture fulani ni nzuri na mimi naweza nikanata nayo, naweza nikafanya kazi. Kwa hiyo siwezi kubagua ile culture, especially kama Singeli ambayo ni culture kabisa ya Kitanzania ambayo imetoka kwenye zile Jagwa enzi hizo zimekuja hadi Singeli. Kwa hiyo mimi nasikiliza sana na najua watu wanapiga vocal kali kwenye muziki hiyo. Kwa hiyo yeah, hizo roots mimi naweza nikafanya reggae, any kind of music kutokana na hiyo movement ambayo tunaifanya. Yeah.
Maraia wanalalamika, wanasema kwamba muziki wa Bongo Flava sasa hivi unapotea kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wanaimba sana mapiano. Wewe unahisi ni kweli muziki wa Bongo Flava unapotea na tunawaiga wenzetu?
Mimi nafikiria kuhusiana na sound ya watu kufuata labda sound fulani, hiyo inatokea kwenye music. Kwa hiyo siwezi kuijudge sana kwa sababu hata hiyo style ya music kama inaendelea kufanyika kwenye Kiswahili inaweza kawa iko ina potential pia. Kwa hiyo kama mtu anachamua kufanya music yoyote labda rap au trap, kwa sababu hip hop au trap pengine yenyewe toka Marekani. Ukiongelezea Afro pop labda zile za Nigeria, na huku watu wanafanya fusion zetu. Sisi tuna hizi Baibuda ambazo watu wanapenda, tuna singeli, tuna hizi bongo flavor zetu, tuna aina yetu ya rap, kuna zile rap cartoon walikuwa wanafanya kina Inspector, zile ilikuwa ni ubunifu fulani ambao unaonyesha hichi kitu ni cha kwetu. Kwa hiyo as long as tunaendelea na Kiswahili, I think it tuendelee kufanya music as long as huwezi kujua sound gani inaweza kukusababisha ukatoboa.
Labda Moni, unadhani ni kwa nini kunakuwa na mwendelezo wa bifu kati ya maisha ya wasanii, msanii na msanii?
Beef actually ni kwa sababu kwenye competition, hata kwenye kazi ya kawaida kutakuwa kuna competition. Kwa hiyo inaweza kaletea beef. Na unajua kwenye cycle ya industry ya Bongo watu ni wachache. Kwa hiyo ni rahisi hata kama umeongea kitu kibaya mtu mwingine kumfikia, umeelewa? Watu wanaonekana labda wanachukia mtu mwingine akiendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo na hiyo ndio inaleta beef, mimi naamini. Lakini as long as kila mtu anapata cha kwake, umeona kama hii show ina wasanii wengi, kila mtu ana perform, kila mtu ana vibe, kila watu wanashangilia na kila mtu amepata pesa. Naona keki ni kubwa. Yeah.
Unaweza vipi ku maintain kutokuwa na beef na wasanii labda kwenye maisha yako unafanya private sana, unaweza vipi ku maintain beef lako na wasanii wengine?
Mimi kwanza sichukuli vitu personal, alafu kitu cha pili siko envy. Nafurahia mtu nikiona anafanya kitu, mtu akipata na mimi najifunza njia gani na mimi nipate. Kwa hiyo kama uko hivyo nafikiri una stay positive, lakini ukiwa wenzio wanafanya kazi wewe umelala alafu wenzio wanapata una mind, hiyo sasa ndio inakuwa inaleta hiyo chuki. Yeah man.
Tunaona management za wasanii wengine wanafanya harakati na mpaka wasanii wao wanakwenda mbele, wanafanya show. Tumeona Harmonize yuko Marekani sasa hivi, Diamond yuko Marekani. Management ya MONICENTROZON ina future gani katika muziki wa Moni?
Hatutafika hizo level fresh, kwa sababu hata hao wanaosema wamefika, wameanza vizuri na wamefika na kutokana na kujipanga na baada ya muda. Kwa hiyo ni hivyo, inaanza collaboration, ngoma zina breakdown, ngoma zina hit, then vitu kama hivyo vinafuata. Kwa hiyo inshallah tutafika.